Naitwa Hemedi Mgumbwa, ni mfanyabiashara wa jezi, natokea mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sasa niko mkoa wa Dodoma katika biashara ya kuuza jezi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo tunategemea siku ya kesho Ijumaa kwanza kutakuwa na mchezo mmoja hapa mjini Dodoma kati ya Ruvu Shooting pamoja na Dodoma Mji, na mechi ya pili itakuwa ni Jumapili kati ya Simba kutoka Dar es Salaam pamoja na JKT kutoka Dodoma. Nipo Dodoma kwa ajili ya kuwaletea mashabiki na wanachama wa vyama vyote au wapenzi wa mpira wa klabu zote Tanzania katika biashara ya jezi. Kuna wateja wananunua jezi za Yanga wanahitaji kupata, kuna wateja wanahitaji jezi za Simba, ni wakati wao kupata. Pia ni fursa ambazo tunazitumia katika kujenga uchumi kwa maisha yetu binafsi pamoja na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ni desturi ya kwangu mimi katika biashara ninayoifanya, kwa sababu huwa nazunguka Tanzania nzima kutokana na mzunguko wa ligi unapokwenda. Popote Simba anapokwenda, popote Yanga anapokwenda, lazima sisi tuende, kwa sababu tunakwenda kutengeneza kipato na pia tunakwenda kuwapelekea mashabiki au wapenzi wa vilabu vyao jezi kutokana na jinsi wanavyohitaji wao. Hali ya biashara sio mbaya sana kwa kuwa washabiki wananunua ingawa ni taratibu, na huwa wananunua taratibu kipindi hicho kutokana kwamba sio siku ya mechi. Biashara huwa mara nyingi tunategemea biashara kubwa yenye mauzo mengi siku ya mechi, sababu kunakuwa na washabiki wengi na wapenzi wengi wa mpira, wanakuwa wanatoka katika sehemu mbalimbali, iwe ni wilaya tofauti tofauti, kata au mitaa tofauti tofauti, kuja katika kujumuika kushangilia timu zao. Zipo changamoto tunazozipata ni kwamba kwanza, biashara hii, kumbuka unafanya biashara na mtu usiyemtambua. Unakuwa unajitoa kutoka mkoa unaoishi kwenda mkoa mwingine kufanya biashara pasipo kujua unakwenda kumuuzia nani. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu huwa hatuachi au hatutupi sana, kwa sababu wateja huwa wanajitokeza na tunaweza kupata riziki na za kuweza kuendesha maisha yetu ya kila siku. Na changamoto zingine tunazozipata ni kwamba unakuta wachezaji, I mean mashabiki, kuna vitu wanavyovihitaji vingine vinakuwa sometimes vinakuwa vinatupa sisi muda au vinatupa changamoto ya kuweza kuvitafuta jinsi wanavyovihitaji wao. Sababu unakuta unapata changamoto, una jezi aina hii, mchezaji anakuja, mshabiki anakuja, anakuambia mimi nataka bwana ile yuko hivi. Kwa hiyo tunatoa mapendekezo sometimes kwa klabu waweze kutoa jezi kutokana na mashabiki wanavyohitaji wao. Ushauri naweza kutoa katika ligi kuu ya kwetu Vodacom Tanzania Bara ni kwamba vilabu vyetu viweze kutuonyesha kile kinachohitajika au kile mashabiki wanachokihitaji. Timu zipambane, iwe timu kubwa iwe ndogo, tusiwe tuna base katika Simba na Yanga, sababu tuna vilabu zaidi ya 20. Vyote tunapaswa kuvisupport, tusiwe tuna support klabu mbili au tatu ambazo tunaziona ziko juu. Kumbuka kuna timu ambazo ziko chini zinahitaji support, zinahitaji mashabiki, hivyo tunapaswa kuzisherekea au kushabikia timu zote, vilabu vyote 20. Tusiwe na ubaguzi katika ushangiliaji wa vilabu. Katika biashara ya jezi huwa zote zinauzika, ila unaangalia ni mechi gani iliyoko mbele. Kwamba kukiwa na mechi ya Simba lazima mashabiki wa Simba watakuja ni wengi. Kukiwa na mechi ya Yanga watakuja mashabiki wengi wa Yanga kutokana na timu yao. Kwa hiyo huwa tunauza kutokana na timu inayocheza, ndio tunapata mauzo mengi.
Sebastian Amos ni mkazi wa Dodoma hapa. Maana kuna game ya wapinzani wetu hapa Jumapili kuja kuchukua jezi hapa kuonyesha kuwa upinzani upo na unaendelea. Lakini masuala ya jezi kidogo yanatutight wapenzi wa soka kidogo tunabana masuala ya jezi kuhusu bei. Nataka bei kidogo iwe chini, maana wapenzi wengi wanataka tu na jezi kama hivi, lakini bei inakuwa ipo juu. Kwa hiyo tungependa timu klabu zenyewe wao wahusika wa jezi wadhamini na nini watupunguzie masuala ya bei, hiyo bei rafiki kidogo. Kidogo tofauti na hii hapa sasa hivi. Yani huko alipo ni mbali sana. Sababu tunapenda tu na jezi karibia mashabiki wote, lakini kutokana na kazi zetu tunafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo na hizi kazi nini kidogo bei iwe rafiki.
Hiyo bei rafiki ni ngapi?
Angalau kutoka 20 kushuka chini. Maana kwa 40 30 inatubana sana. Iwe ya nani hiyo ya amani. Tumeona kuna vurugu zinatokea uwanjani, mashabiki wanapigana wao kwa wao, hicho kitendo sisi tunakipinga kabisa kama mashabiki. Na kidogo masuala ya uwanjani, marefarini wawe peace, wafuate sheria zote za michezo. Hii mpira wetu kidogo.
Wajipange, wajiandae. Mimi nakwambia Wajiandae vizuri sana. Watarajie kwamba wanakuja kucheza na wapinzani wao mabingwa wa kihistoria, japokuwa wao wanakuwa wanaubeza sana kwamba wanabeza sana ubingwa wetu kwamba nyinyi sio mabingwa, sijui historia, sijui nini. Waje wakiwa wamejiandaa kwamba tunakutana na mabingwa wa kihistoria, kwa hiyo kuna chochote kitu kinaweza kikatokea. Matokeo yao ya mwaka jana tulikutana raundi ya kwanza tukatoka draw 2-2, tukakutana raundi ya pili wakafanikiwa kuondoka na ubingwa wa pointi 3 kwa magoli 4, lakini msimu huu wasije kwa matokeo yale, wasije na matokeo ya mwaka jana, waje kivingine, kwa sababu sisi wenyewe tumejipanga, sasa hivi tuko vizuri na imani wewe mwenyewe kikosi chetu tunakiona.
Siku ambayo tunatarajia kuuza sana ni siku ya mechi Jumapili, ndio tutauza sana. Nilipokuwa shabiki nimeishabikia Simba, nikaona bora niwe nabeba mzigo ili na mimi nikajipatie kipato. Sio nani tu unaenda mkoa fulani afu una bila hata maslahi, inakubidi uchukue biashara ukauze.
Majina naitwa Baraka Peter Daudi, natoka Mvumi Makulu katika mkoa wa Dodoma. Pia nimejihusisha katika shughuli za kuuza jezi kwa sababu hatusubiri kuajiriwa. Sasa hivi kijana ni lazima upambane, lazima uangalie ambaye kazi ambayo inakulenga wewe. Huwezi ukawa unasubiri kuajiriwa ofisini labda kwa mtu yoyote ufanye kazi, wakati kuna fursa nyingine kama hizi hapa. Kwa inabidi kijana kama kijana ujitoe kwa kazi yoyote ile ufanye, uangalie wewe mwenyewe unaishije, mfano unapata nini, unaona. Imradi ukiona kazi na kuingizia hata faida, hiyo ndo ya kufanya kazi pia. Shoti vijana wenzangu wasibweteke labda kusubiria mpaka waitwe na mabosi wafanye kazi ofisini. Hata pia zile kazi kama hizi za kuuza jezi ni fursa kutoka hapo, anaenda kuja kuchukua zake nani jezi pale Kariakoo, akafunga akaletea, labda akatafuta mtu akawa anafanya naye biashara, anamtumia kwenye gari, anakuja anazipokea. Hata sehemu nyingine pia anaweza akasafiri akisikia kwamba Simba inaenda sehemu fulani naye anaenda, labda kama ni Yanga inaenda sehemu fulani naye anaenda. Hiyo inakuwa inamsaidia yeye mwenyewe kupata angalau chochote kile.
Wewe unaweza.
Tofautiana, zipo za 15,000, zipo za 20,000 hadi nyingine zenye bei zaidi ya hizo.
Okay.
Inatokana na toleo pia na material tofauti.
Okay.
Mimi kule Mvumi tumeweka kambi, ni kama tuna duka letu la kawaida tu ambalo sio duka sana, la kawaida tu ambalo mtu akiwa anapita anaweza akaipenda jezi pia ikawa haimtoshi, labda tunaweza tukamwagizia kutoka Dar ikaja pale pia Dar pia tupo napo.
Okay. Ni duka la vifaa vya michezo. Okay.
Mashabiki wa Simba hata wasiwe na wasiwasi, ile game ni letu, kushinda ni muhimu. Ni sio tu kwamba wasijali, ushindi upo. Yupo Miquissone pale, yupo mtoto Bwalya hapo, vitu kama hivyo, kushinda ni kawaida sana. Pichi ya uwanja pia inaonekana ni nzuri, sio mbaya kama kule tulipotoka Mtibwa. Mtibwa wana uwanja wao sio mzuri, mazingira yake sio rafiki, ila Dodoma hapa wamejitahidi, pichi yao ya uwanja ni nzuri.